Family kama ulivyosikia, na hapa nina swali la uzushi kama nilivyokuambia mtazamaji wetu wa Family TV. Ya, nataka nimuulizie Blaza hapa. Tunajua Blaza, wewe ulikuwa mwimbaji na nini kilikufanya uache kuimba hadi ukawa manager wa msanii Gaspar? Au Gaspar ni nani yako zaidi sana?
Yeah, kusema kwanza nitaanza kwa Gaspar na yangu.
Yeah,
Ya kifamilia, Gaspar ni ndogo wangu.
mdogo wako.
Ya kifamilia.
Yeah.
Yaani sisi wote mama yetu ni mmoja vile vile.
Baba mmoja mama.
Kwa ya ndio maana nimesema ni mdogo wangu. Lakini kikazi ya Gaspar mimi ni manager wake. Mimi kikazi. So kuhusu kuimba, najua hadi sasa hivi naendelea kuimba.
Bado unaimba?
Naimba lakini iko different songs. Kwa sababu huko nyimbo lazima tukisema hizi za wakina Gaspar, za mimi kwa sababu mimi naimba kwaya kwenye kanisa Katoliki.
Oh, kwa hiyo sasa hivi uko kwenye kwaya au?
Kwa hiyo hususan ya na base sana na kule kwa sababu najua mimi niliingia kwenye vitu viwili ambavyo viko tofauti.
Oh.
Yaani ilikuwa nitafute kimoja na kingine niache.
Kwa nini?
Ya ilikuwa mimi niendelee kuimba kwaya, aidha niendelee kuimba kama muziki, kwa sababu nilikuwa naimba Bongo Flava before.
Yeah, Bongo Flava ndo najua ilikuwa muziki wako zaidi.
Yeah. Yeah, ndio nilikuwa naimba.
Yeah.
So yeah, ilikuwa nichukue tu kimoja. Sasa ikaonekana hapa kwetu Kansas City tulikuwa tuko na uhaba ule sana wa kanisa ya Kiswahili ya Katoliki.
Okay.
Unajua huku kwetu ni vigumu sana Marekani kupata hiyo kanisa ya Katoliki. Sasa ikawa kama nichague kitu kimoja, hiyo Katolika iwepo aidha uendelee kuimba Bongo Flava.
Sawa.
Nikaona it's not make sense, hata niingie tu nani niimbe tu hiyo Bongo Flava, niimbe tu nani kwaya. Na hivyo hivyo hata jinsi unavyosema yeye mwenyewe labda itakuwa nani kwako, labda itakuwa different. Hata Gaspar hata kwaya naimba.
Anaimba hadi kwaya.
Yeah. Kwenye kwaya tunaimba, tunaimba naye.
Kwaya mwenye kwaya. Mtazamaji wa Family TV, kama unavyosikia amekwambia hata Gaspar mwenyewe anaimba kwaya. Kwa hiyo usitegemee eti yupo kwenye mziki wa ulimwengu, lakini hata kwenye kwaya anamwimbia Mungu. Hivi anaimba kwenye kwaya, anaimba sauti gani kama tunavyojua?
Yeah. Sauti ya tatu. Na hapo hapo ndo shida ya watu. Watu wanavyoelewa, yani maisha ya mtu ya kawaida na ya mtandaoni inakuwa iko different.
Ehe. Sawa.
Sometimes mtu atakuwa anaimba music ya nani ya profane, lakini huko unamtumikia Mungu kama kawaida.
Yeah.
Hiyo inawezekana. Na sio kila mtu ambao unaiwazia wewe, labda kama anaimba music profane, labda ndo hawezi kuimba muziki ya Mungu. Hivi vitu vinakuwa different sana. Kwa sababu kuna watu wengine sometimes wanadhani eti kama kwa sababu anaimba hivi hawezi kumtumikia Mungu.
Okay.
Lakini kiukweli ni mcha Mungu sana, alafu napenda sana kwa sababu ni vitu ambavyo ninavyopenda mimi mwenyewe.
Okay.
Na mimi naiongea hapa tena niko mkuu wake tena kwa kule kanisani.
Do. Ni hatari.
Unaona? Kwa hiyo hiyo vyote vitu
Vinaingiliana tuseme.
vinaingiliana.
Okay.
Na kwa ndio hivyo, na hiyo ndio ilikuwa sababu kuu ya kusema eti tuseme kama mimi niache hiyo nani.
Poa, asante sana mtazamaji wa Family TV. Basi tungeomba waage mashabiki zako wanaokutazama kupitia kwaya, kupitia nyimbo za Injili, sijui nini, ambao wanakutazama muda huu.
Yeah, kwa mimi naweza kusema kwanza nawapenda sana na kiukweli karibuni sana. Oh, tarehe 2, oh, tarehe 22 mwezi wa pili ya Kansas City kutakuwa vitu vitakuwa different sana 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 sana, kwa sababu huku Marekani kuna vitu na sisi wa kwetu kutoka makambini inapaswa to improve, tuko different.
Tarehe 22. Okay.
Ila mimi kuna kitu kingine ningependa kuambia watu ni kwa sababu ya stage.
Steady?
Wakati ya, kwa sababu ya stage pale pale msanii kuna naimba na kwa msanii nani nani nani, ile wakati msanii anapita kule mbele sio muhimu ati ndio watu wote muende kule mbele nini nini, no.
Okay. Yeah. Kujaana kule ya, kama tunavyojua.
Na ndio maana kwa hii tutakuwa different kiukweli, tuambiane ukweli,
Polisi atakuwa pale mbele.
yaani tuambiane ukweli, hiyo tuambiane ukweli. Kwa hiyo ya kila kitu kiko wazi, yaani ya kusema msanii kama unapenda wimbo kuko sehemu kule nyuma unaweza ukaenda na unacheza hasa pale pale kwenye huko unasimama unacheza kama unapenda msanii fulani na perform, kwa sababu wasanii watakuwa wengi afu wazuri tena sana.
Wauni kama unavyosikia. Yeah. Asante sana. Yeah.
Kwa hiyo kila mtu jisikie uhuru na hatupendi mtu wa kupita kule mbele na ya msanii ya wakuwe uhuru.
Tuwe tunawaacha wasanii huru.
Asante sana.
Nitaomba hicho kitu sana.
Ya, ni Family TV Online kama unavyosikia, tumemaliza mahojiano yetu na hapa tupo Kansas City, ila tunakuomba mtazamaji wetu usisahau kusubscribe, comment ili wa kwanza kupata update zetu.